Jina anaitwa Athmani Saidi, ni machine sales engineer wa kampuni ya Apollo Heavy Equipment Limited. Tuko Geita kwenye maonyesho ya wajenzi ya wakandarasi, maonyesho ya kimataifa ambayo kimsingi dhumuni lake ni kujaribu kuwakutanisha wafanyabiashara mbalimbali hasa wajenzi wa barabara na wauzaji wa mitambo ya uchimbaji wa ujenzi wa barabara na uchimbaji wa madini. Tuko hapa kwa maana moja kubwa kuwasogezea kwa ukaribu huduma yetu ya uuzaji wa mitambo wadau mbalimbali wanaohusika na uchimbaji wa madini pamoja na ujenzi wa barabara. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, Mikocheni, lakini pia tuna tawi letu tumefungua pale Chunya, Mbeya. Tunakaribisha sana wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wenye uhitaji wa kununua mitambo hii kwa ajili ya shughuli zao za ujenzi pamoja na uchimbaji wa barabara na ujenzi wa pia, yani uchimbaji wa madini ya meno. So karibuni sana. Mashine zetu ni bora na zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu, zina uwezo ufanisi mkubwa katika kazi, kazi inafanyika kwa muda mfupi na si zenye kuharibika mara kwa mara, hakuna breakdown kwa sababu tunauza mpya kabisa. Lakini kwa mtu ambaye atahitaji mashine hata za kukodisha pia tunatoa huduma hiyo kwa gharama nafuu na masharti nafuu sana. Kwa karibuni sana Apollo Heavy Equipment, tupo kwa ajili ya kuhudumia.
Kwa hizi mashine mnaziuza au mnaweza mnakopesha pia labda?
Tunauza katika mifumo ya namna mbili. Unaweza ukaja ukatulipa cash au tukakukopesha. Lakini katika ukopeshaji upo namna mbili tena pia. Tunatumia hizi taasisi za fedha. Kwa mfano tunashirikiana kwa kiwango kikubwa sana na benki NMB pamoja na CRDB, lakini na taasisi zingine za fedha kama EFTA Tanzania ni wadau wetu wakubwa katika kuwawezesha wateja wetu kujipatia mikopo na kuweza kununua mitambo hii kwa ajili ya shughuli zao. Lakini pia sisi wenyewe kama wenyewe pia tuna utaratibu wa kumkopesha mteja, tunaita in-house finance, kwamba anakuja ofisini kwetu, tunazungumza naye, tunamfanyia evaluation au tunamfanyia ile uchunguzi kidogo. Kama atakidhi vigezo ambavyo tunahitaji, tunamkopesha kutokea ndani, analipa 50% tu ya gharama ile mashine yote, na baada ya hapo anachukua mashine kwa ajili ya kufanyia kazi zake. Muda tunampa muda kuanzia miezi 8, miezi 9 mpaka 10, lakini minimum miezi 8. Na dhamana ni mtambo wenyewe. Dhamana ni mtambo wenyewe. Hatuna kusema uje uweke nyumba, si kiwanja nini, hapana, sisi hatuna utaratibu. Kwa hiyo waje kwa wingi tuzungumze. Mengine yanazungumzika. Mwingine anaweza akahofia kwamba sasa hili mtambo na mahela mengi hivi, hao jamaa tu wanasema sio ni walipe labda 60%, 70% au 50% hiyo. Njoo tukae chini tuzungumze. Tuzungumze, tutafikia mwafaka mzuri tu.